Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, chini ya video hii utaona kuna neno limeandikwa kwa alama nyekundu subscribe. Bonyeza hilo, kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza pia ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa hapa Tuzo Online. Na hii leo tumeamua tukupeleke mpaka Turiani mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu Complex, uwanja wa nyumbani wa Mtibwa Sugar. Kulikuwa na maneno mengi sana juu ya mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, ambapo hapo awali taarifa zilianza kuzuka mitandaoni kwamba Mtibwa Sugar wanataka kubadilisha uwanja na kupeleka Tabora, mkoani kule Tabora, katika uwanja uliopo kule ili waweze kucheza na klabu ya Yanga. Lakini msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru Ligalambwike akakanusha taarifa hizo na kusema kwamba wapo watu ambao walikuwa wanashinikiza hicho kitu kifanyike, lakini wao hawana shida ya mapato, wanataka mechi ichezwe katika uwanja wa Manungu Complex. Sasa kama unavyotazama hali ya uwanja ilivyo kwa hivi sasa, pichi ikiwa bomba kweli kweli, na mchezo wa Mtibwa Sugar na Yanga ni hiyo kesho mapema tu saa 10 kamili za jioni wanapepetana hapa katika uwanja huu wa Manungu Complex. Na klabu ya Yanga kupitia kwa msemaji wao Hassan Bumbuli, yeye amesema kwamba hawauogopi uwanja wowote ule. Yanga haina uwanja ambao inauogopa. Hivyo Tobias Kifaru akiona kama ameshinda sana Yanga kwenda Manungu, basi anapewa pole, kwa sababu kila sehemu kwa Yanga wao ni machinjio tu. Wewe umeutazama hapa uwanja jinsi hali yake ilivyo, unaweza ukatuambia Simba alikipiga hapa uwanja ukiwa umetoka kunyeshewa na mvua kubwa kweli kweli, na kipindi kile maneno yakawa mengi kweli kweli, watu walitamani mechi iahirishwe, lakini mechi ikapigwa. Kwa jinsi ambavyo unauona uwanja kwa hivi sasa tofauti na kipindi kile, vipi inafaa kupigwa mbungi hapa? Mwananchi tayari amekwisha fika Morogoro tayari kwa ajili ya mchezo wa hiyo kesho, na Mtibwa Sugar wao wanasema wapo tayari kabisa kuhakikisha wanapambana na Young Africans ambaye anaongoza ligi mpaka hivi sasa akiwa na pointi 36. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tena subscribe, kwa sababu update zote za kinachoendelea Morogoro sisi tutakuwa tunakuletea hapa. Kwa hiyo ili usipitwe, basi bonyeza subscribe na uendelee kuwa mwanafamilia wa Tuzo Online.